Fa iyyaka an takuna minhum, akamwambia, anamtahadharisha, tahadhari usiwe miongoni mwa hao wanaowaonea raia zao bila sababu za msingi. Anatoa nasaha huyu sahaba kumwambia yule kiongozi kwamba isiwe kazi yako wewe piga piga tu, mikwaju tu, bakora tu, neno sinono, unatumia maguvu tu. Mchungaji mbaya sana yule ambaye anadhani kila wakati fimbo ndio inaochunga wanyama. Mabedui wanafuga ngamia, na ngamia ni miongoni mwa wanyama ambao hawapendi kupigwa. Nataka nikwambie, ngamia ni miongoni mwa wanyama ambao hawapendi kupigwa hata kidogo. Kwa hivyo mchungaji anajifunza wa ngamia namna ya kusema na ngamia, anakuwa na sauti zake, ana milunzi yake, akifanya wale ngamia wanakuja kama mbwa tu. Mbwa akifugwa vizuri na bwana wake hapigwi, anatomezwa kwa sauti, anaitwa kwa sauti, anatulizwa kwa sauti na maneno. Hasa kiongozi mzuri ni yule ambaye akiongoza watu maneno yake yanatosha kuwatuliza watu. Ukimwona kiongozi kila wakati analazimika kutumia maguvu, ujue hawaongozi watu wake vizuri. Ikiwa maneno yake hayaingii katika vichwa vya raia wake, wakafahamu kiongozi wao wanataka nini, wakatii, basi ujue pana tatizo. Ndio hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inazungumza jambo kubwa sana katika mambo ya kuongoza watu. Na mwalimu mzuri ni yule ambaye analituliza darasa bila ya kelele, bila fujo, bila mikwaju, bila bakora. Yule ni mwalimu mzuri zaidi kuliko yule ambaye kama hajatumia bakora basi watu hawatulii. Ingawa wako baadhi ya watu ni wakorofi, kama walivyosema Waarabu, alhimaru la yamshi illa bila asa, punda hendi isipokuwa kwa nini? Kwa fimbo au kwa magongo. Wengine ndio wako hivyo, lazima wachezee magongo, lakini wanakuwa ni baadhi tu ya watu. Lakini kwa ujumla kiongozi mzuri ni yule ambaye anaongoza watu kwa nasaha na kwa busara.